Sisi kama jamii ya Waturkana ambayo tuko nje ya Turkana County tuna support hiyo operation ambayo rais ameamua ifanyike katika hizo area, lakini tunataka ikuwe namna hii. Tunataka hiyo operation ianze Pokot. Pokot ni mahali ambapo imekuwa ni mahali pa kuvamia jamii zingine, na kitu ya kwanza akamate kwanza ile viongozi ya West Pokot wote mpaka governor aweke ndani kwanza, na cha pili aweke curfew West Pokot, aweke curfew 24 hours curfew ile kabisa, hakuna kutoka. Na cha tatu afunge ile boda ya Uganda na West Pokot, kwa sababu hiyo boda ndio inatoa bunduki wakati saa ya operation wanaenda mpaka wapi? Wanaenda Uganda, wanajificha huku, dakika ya mwisho wanarudi na bunduki, na wakuja na magnet ambayo ita detect bunduki yeyote ambayo iko katika hiyo area. Na disarmament exercise, wakati ile jamii hizo zingine zote mpaka yetu ya Waturkana walifanyia disarmament exercise, lakini Pokot ni kama wako peana bunduki, na ndiposa sahi wanachokosa Marakwet, wanaenda Baringo, wanaenda huku Elgeyo Marakwet na Turkana. Hiyo ndio kitu ambacho sisi tumekuja kusema hawa watu ya Tiaty, mtu naitwa Kamket, mtu naitwa Kosin, hao watu wanastahili sasa hivi vile tunaongea iwe serikali wameweka hao ndani. Tunataka leo rais adeclare vetting illegal. Atoe gazette notice ya kusema vetting ya Waturkana ni illegal. Sisi tunajulikana na hakuna uhalifu tumewahi fanya kwa hii nchi. Kwa nini watu yetu watoto wakimaliza shule wanafanywa vetting na mpaka leo nani vetting ambayo ina discriminate? Hakuna watoto yetu ambao wako na kitambulisho because of vetting.